Leo natumia pesa zote, sijui kesho yangu nitakula nini. Chakula kilichobaki ndo hichi, sijui kesho nitakula nini. Lakini wanasema raha jipe mwenyewe, raha jipe mwenyewe. Kumbuka mzee huyu bado yupo katika mawazo ya kutokewa na zile nafsi za ajabu ajabu. Sasa mke wake anakuja, mume wangu, yaani wewe unaacha kwenda kazini tangia ukimbie jana, ukimbizwe sijui umekimbizwa na nini, na leo tena hutaki kwenda kazini. Unajua mke wangu, wewe hujui kitu ambacho kimenitokea jana. Jana kimenitokea kitu cha ajabu, na nafsi si nafsi, mzimu sio mzimu. Alafu nataka eti niende kazini, unataka nife? Hapana, unataka nife? Kwa hiyo niache nipige mix mpaka asubuhi, na kesho siendi tena, siendi tena kazini. Unataka mimi niue? Mzee kunasikia shwa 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 shwa, maana alizania ni mzimu ule ambao unamtokea. Wewe mama naniliu unatembea, don't walk like shwa shwa shwa, don't walk like shwa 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 nini? Mzee alikuwa na naniliu, yani alikuwa anahisi kama ni ule mzimu, maana si unajua bado anakaoga woga. Kwa hiyo mke wake akawa anatembea huko anaburuza miguu, ikawa inamuogopesha sana. Sasa hii nafsi baada ya kuchukua mwili wa watu ikawa inatoka huko inaenda kwenye kabati na kuchukua nguo ya kubadilisha. Maana ghafla hii nafsi ikamtokea. What do you want? Please toka katika, take go out in my body. We, acha ujinga, toka katika mwili wangu. Sasa ile nafsi ikawa inamzoesha. We, mind yourself jue. Mind yourself. Nipe nguo yangu. Hapana.